Mambo vipi wapenzi wa Kaskazini? Ni mimi TJF Jelly, niko na mwanadada hapa nani?
Sylvia from Kaskazinimix.
Wow, that's how we do it. And na kitu kimoja nataka nikushirikishe leo bwana, mwanadada Hamisa Mobeto, unaweza ukamuita kama video vixen, pia ni modeling na vile vile ni mwigizaji hapa Bongo Flava. Na mama yake Hamisa Mobeto ameonyesha machungu au kuumizwa baada ya vijembe na majungu ambayo yanaendelea huko Instagram. Vile vile tukikumbuka Hamisa Mobeto ni mzazi wa Diamond Platnumz ambaye wamezaa mtoto wao anaitwa Abdul Nasibu, tunaweza tukaita hivyo, au sio? So mamake Mobeto ambaye mamake Hamisa Mobeto aliposti picha Instagram akiwa yeye na mwanaye na kuandika maneno haya hapa.
Mmenitukania mwanangu hadi tumbo la uzazi limeniuma. Natamani ningewazaa wawili ili afarijike kwa mwenzie. Pia ningeomba familia zote zilizopo Instagram, mpunguzieni matusi na kumdhalilisha mwanangu. Kama kuwakosea, ninamwombea msamaha mwezi huu mtukufu. Mpeni amani ili na mimi nifurahie furaha ya uzazi wangu. Ni Mwenyezi Mungu pekee huchagua barabara atakayopitia mwanadamu. Hiyo ni caption aliyoandika Mama Hamisa. Pia Hamisa naye baada ya mama yake kupost picha yao na kuandika caption hiyo, Hamisa naye alipost picha ya mama yake na kuandika maneno yafuatayo: na ndio maana ukachaguliwa kuwa mama yangu, and that's why ulinizaa mimi peke yangu bila kaka wala dada. Pengine ungetuzaa wengi ingekuwa shida zaidi, or ungetoa mimba yangu ungepata tabu. Akacheka. All and all, there's a reason ulichaguliwa na Mungu uwe Mama Hamisa Hassan Said Mobeto. All in all, unisamee pale ninapokosea, maana najua ungekuwa hutukanwi kama ingekuwa sio mimi. Nisamee mamangu, mimi binti yako ni njia tu kwa sasa ninapita, ipo siku tutayasahau. Akaweka emoji ya kumwomba mama msamaha. Huu sio wakati wa kuhuzunika, maana hata ningekuwa wao ningemchukia Hamisa, so nawaelewa. Yaliyofanyika yamefanyika, hakuna anayeweza badilisha. Tujikung'ute vumbi, tuendelee na safari. Nakupenda sana, nakupenda sana. Mwenyezi Mungu akuweke na akulinde mpaka siku utakayokuja kuona vitukuu vyako kama bibi anavyoona vitukuu vyake kwangu. Amini inshallah. Ukitaka kupendeza kama Mama Mobeto, usisahau kupita dukani kwetu Mobeto Styles, tukushonee nguo kali za aina mbalimbali. Na hayo ndiyo maneno aliyoandika Hamisa Mobeto katika ukurasa wake wa Instagram.
Okay, aliandika hivyo kama kumshukuru mama yake baada ya mamake kuonyesha hisia zake kama amekerwa na vitu ambavyo watu wanaposti kuhusiana na Hamisa, si ndio?
Yes. Lazima ujisikie vibaya, mama ameumia na ni kwa ajili yako.
Kwa mfano ungekuwa Hamisa ungefanyaje?
Ningefanya kile alichokifanya Hamisa. Ningemuacknowledge mama yangu kwa sababu mama yangu yani yamemfika hapa mpaka ameenda kutoa maumivu yake kwenye mitandao. Basi na mimi lazima nionyeshe kwamba nashukuru kwa support anayonipa mama yangu, na after all ni mama yangu, hamna mwingine ambaye ataweza kusimama nyuma yangu.
Na tukumbuke Diamond alipromise kwamba mwaka 2018 atamfurahisha mamake kwa kuoa. Sasa hatujui atapelekwa mjengoni nani, kwa sababu tunaona mchakato sio mdogo. Hey, kama Harmonize unakumbuka kuna post yake juzi hapa aliongea, bwana mimi nikipelekwa ununio sawa. Uliona ile?
Kuna ule msemo anasema mashemeji nini?
Tuishie hapo. Hii ni Kaskazinimix, au sio? Usisahau kusubscribe. Ni mimi Jeff Jerry na
Sylvia Mkomwa, usisepe.
usisepe, still we get busy, usisepe.